Nimekuwa nikitoa ahadi mara nyingi kwamba kwa viongozi wenu wa halmashauri ya walei parokia kwamba Ifinga nitakuja, lakini leo yametimia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ahadi yangu imetimia. Asante Baba Mungu. Nina machache ya kusema. Jambo hili la ukarabati wa kanisa halijaanza leo. Tukisoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 15, Mungu mwenyewe anamtuma Hagai aseme na watu kwamba wamjengee nyumba, wamjengee nyumba ya ibada. Ukisoma pale utakuta ujumbe huo. Na anasema ninyi mnakaa katika nyumba zilizo nzuri zenye mapambo ya mbao, lakini mimi nyumba yangu imeharibika. Ndiyo ujumbe wa leo tunaofika kufanya hapa na tutakaoendelea. Tunatakiwa kuijenga nyumba hii, kuiboresha kanisa hili, nyumba ya Mwenyezi Mungu, mahala ambapo tutakuwa tunakutana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 15. Wewe ambaye utakuwa unachangia, hutapoteza kitu. Pale ulipotoa patajaa zaidi. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Ukisoma 6 mpaka 12 utapata ujumbe pale, lakini mstari wa 10 mpaka wa 12, 11, 12, Mungu mwenyewe anasema utafurika mafanikio kama unamtolea Mwenyezi Mungu kwa mafanikio. Na ukisoma barua ya pili kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 inasema, apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Sisi tunajiweka wapi? Ninawashauri wanaifinga, hii kazi ni yetu. Tulijengewa hili kanisa, lakini sasa tunatakiwa sisi tuliboreshe. Nyufa ni nyingi sana, nyingi sana. Tusipoangalia kanisa letu litabomoka na hatutaweza kulijenga tena. Tunatakiwa tuliboreshe kwa ukarabati ambao uko mbele yetu. Vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Tunatakiwa kumrudishia.